Alinionyesha kwenye simu yake wasichana wakali.
Peace.
Wengi, peace kali sana sana sana. Akaniambia lakini wewe ndo umepita, walikuwa wengi kusema kwa afu ni wazuri sana. Kwa hiyo mimi kupata hiyo nafasi niliona kama ni bahati tu kwangu. Kwa sababu yani list ilikuwa ni nyingi, watu wazuri, yani zaidi yangu, unaona, lakini huenda waliona nina kitu. Yani nina kitu ndani yangu. Yes, ndio maana nikapita. Yeah.
Sababu kila mtu ambaye yupo kwenye entertainment, awe ni msanii au mtu yoyote ambaye anafanya kitu kwenye entertainment, ni matamanio yake kufanya kazi na Diamond, kwa maana akiamini kwamba kuna nafasi ambayo akifanya jambo atasogea kwenye hatua zake za safari yake ya kazi yake. Kufanya kwako video na Diamond na mapokezi haya ya siku mbili tatu, binafsi kuna taswira, kuna picha umeiona tofauti na maisha ya mwanzo kwenye tasnia yako?
Yes, kwa sababu kwanza baada hii kazi ya Diamond kutoka, nimepokea simu nyingi sana za kazi. Watu wanataka nifanye movies, hizi tamthilia. Kwa hiyo hii kazi tuliofanya na Diamond imenifanya kama nijulikane zaidi na watu. Watu ambao hata mimi nilikuwa bado yani huko nyuma sina mawasiliano nao. So yeah, imenifanya kidogo nika upgrade. Yeah.
Upo tayari kufanya tamthilia?
Ah, hapana.
Kwa nini?
Mimi nataka sasa hivi yani ni focus sana kwenye biashara zangu. Yes, na ndoto yangu mikubwa ilikuwa kufanya kazi na Diamond. Na ndoto yangu imetimia, kwa hiyo sidhani kama nataka tena kuonekana sana kwenye tamthilia au yes hivyo.
Kwa inawezekana hata Vixen hauna nafasi tena kubwa.
Uvixen nataka, lakini kwa sasa hivi nataka kwenda mbele zaidi. Yani kwa sababu nishafanya na Diamond, Diamond ndo mkubwa zaidi. Unaona, siwezi tena kuanza kufanya na wasanii wengine wa chini, nataka kwenda mbele. Unaona, kwa hiyo matarajio yangu labda nifanye na wasanii wa nchi za nje. Yes, like Davido hivyo. Yani hayo ndo matarajio yangu kwa sasa hivi. Yani nina matarajio makubwa zaidi baada ya hii video kutoka. Yes.
Nikikaa na watu wengi huwa wanasema sana kwamba ma video vixen huwa mnatumika sana na directors, kwamba mnafanyishwa kazi bure, maslahi yenu yanakuwa ni madogo, mnatumika sana kingono na nini. Kwenye safari yako ya vixen unaliona hili?
Hapana, sio kweli. Sio kweli kabisa kwa sababu kwanza mimi nishafanya kazi zaidi ya mbili. Hii ni kazi ya tatu. Na madirector wote ambao mimi nimekuwa nimefanya nao kazi, yani ni wako by professional sana. Yani kwanza hata ukiwa umevaa nguo let's say labda imepitiliza maadili sana, wanakuambia no no no, hivyo unaona. Kwa hiyo ni mentality tu ya watu ambao hawajui, yani hawajai kufanya hivi vitu, wanakuwa tu wanaongea huko nje, lakini hawajui ukifika location mambo yakoje. Yes.
Wanasema maslahi yenu pia ni madogo sana huwa, yani mnalipwa hela ndogo sana.
Sio kweli.
Nauli.
Sio kweli. Sio kweli kabisa, kwa sababu kuna vitu vingi sana kabla hujafanya videos unakuwa unaongea nao kwanza, mnakubaliana. Mimi ni mtu ambaye nina biashara zangu ambazo zinaniingizia kipato kizuri tu. Siwezi kuja eti kulaghaiwa na director aje aniambie sijui nikupe shilingi ngapi afu nikubali. Siwezi kufanya hivyo. Lakini kwa sababu aliniambia pesa nzuri tukakubaliana, ndio maana nikakubali kufanya. Na hata Diamond mwenyewe hawezi eti kufanya kazi na Vixen ambaye yani bure bure tu hawezi kufanya hivyo. Anatoa hela, kila mtu yani apatiwe mshahara wake kwenye kazi. Yes, mambo yaende.
Uniambia ilikuwa ni matamanio yako kufanya video na Diamond kama Vixen, umepata hiyo nafasi. Najua unapokutana naye mtu ambaye ni matamanio yako kukutana naye, mbali na ile kazi unakuwa na yale yako ya moyoni. Sasa kuna jambo lolote ambalo pengine umeshare na Simba baada ya kukutana location?
Hapana. Tulivyokutana location ilikuwa kwanza, Diamond ni mtu ambaye akiwa kazini ni yupo kazini. Yaani hachanganyi sijui mambo ya kazi na mambo mengine, yani ni kazi pale mmefanya mmemaliza basi, yani hakuna kingine kilichoendelea. Yeah.
Hadi sasa hujapata nafasi ya kuzungumza naye lolote nje ya ile kazi?
Hapana, kwa sababu kikubwa nilikuwa nataka kazi tu kufanya naye, si hamna kitu kingine chochote.
Si connection ya Davido sasa umeipata?
Kwani ya Diamond ilipataje?
Connection ya Davido ndio iko pale. Sasa mwambie Simba, mimi ndoto zangu ni hizi hizi, mkono wako.
Hapana, hapana. Yaani kukuwa na mawasiliano mengine zaidi ya pale kwenye kazi tulivyofanya, tumemaliza basi hivyo. Yeah.
Maudhui ya nyimbo yanasema haya, yanamuongelea mwanaume ambaye Ana mpenzi wake ambaye anampenda lakini hana kipato. Na baadaye akatokea mzee ambaye ana hela zake akamlaghai. Lakini ni maisha ambayo yapo sana na yanazungumzwa sana kuwa yapo kwenye maisha ya mahusiano. Ni kitu ambacho kisha kukutokea pia katika uhalisi
Hapana, haijawahi kunitokea.
kabisa.
Kabisa.
Hujawahi kumuumiza mtoto wa mtu,
Sijawahi. Sijawahi kabisa. Ilikuwa tu ni hii story nilopewa na director ndo nikaamua kuifanyia kazi, lakini haijawahi kunitokea kwenye maisha ya kawaida. Yeah.
kudate pia na
Kufanyaje?
kudate na mbaba
Sijawahi kudate na mbaba. Sijawahi kabisa.
kabisa.
Kabisa sijawahi. Na ndo maana hata nilivyokuwa nimeletewa hii story ilinipa ugumu kwanza kidogo kwa sababu sijawahi ku-experience kitu kama hicho. Kwa sasa nilivyokuja kufanya kitu kama hicho kwenye video alafu watu wote wanakuwa wanaona, nikawa na hofu kidogo, lakini baadaye nikasema ni kazi na sio kwamba ndo uhalisia. Yeah.
Vijana wengi hususan wa kike wale watoto 2000 bwana, wanakuambia vijana wenzao hawana hela, ndio maana wanakimbilia kwa baba. Sasa unajiuliza wewe inakuwaje wewe kwamba sio vitu vyako baba? Wanasema ndo wana maisha.
Mimi kwanza mimi nina biashara zangu. Ukiacha kwamba ni Vixen na nini na nini, lakini ni mtu ambaye ninafanya kazi zangu mimi mwenyewe. Nafanya biashara ya nguo za kike, mapochi, viatu, na pia nafanya kilimo. Kwa hiyo mimi kama mimi mwenyewe kwanza naweza nikajitegemea. Kwa hiyo wababa hawana nafasi kubwa sana.
Hawana nafasi.
Yes.
Sio kuwa hawana nafasi kabisa pengine.
Hapana.
Wasichana wenzako ambao huwa wapo na hiyo mentality kwamba bwana ukitaka uwe na maisha nini lazima udate na age go.
Kila mtu ana mtazamo wake kwenye maisha. Lakini mimi kama mimi sioni kama ili utoboe kwenye maisha lazima uwe na mbaba. Ukijituma wewe mwenyewe unaweza ukatoboa pia. Yes.
Mahusiano hayaingiliani na maisha.
Mahusiano hayaingiliani na maisha. Ni labda tu watu wale ambao hawataki kujituma ndo kidogo maisha huwa yanakuwa magumu kwao kidogo, wanaamua kutembea na wababa.
Umeniambia hujawahi kudate na mbaba. Unahisi mwanaume ambaye ulidate naye ambaye alikuwa ni mkubwa kwako kiumri alikuwa na miaka mingapi?
Alikuwa na miaka 38.
Sana.
Yes.
Kijana fulani wakati.
Yes.
Hajafika kwenye level ya baba.
Hajafika. Yeah.
Stori za baba bwana sio vitu vyako.
Hapana, sio vitu vyangu. Sijawahi kabisa. Sina hiyo historia kwanza. Yes.
Yalikuwa ni matamanio yako pengine kuwa mkulima na kuwa mfanyabiashara. Ni matamanio yako kuolewa hivi karibuni?
Kuolewa? Hapana.
Kwa nini?
Bado sijapata mwanaume wa ndoto zangu.
Hujapata mwanaume wa ndoto zako.
Yes.
Mwanaume wa ndoto zako yupoje?
Mwanaume wa ndoto zangu kwanza ni mwanaume ambaye hana mambo mengi, yani ya huko makando kando mengi. Alafu pia ni mwanaume tu ambaye anajiweza, ambaye anaweza kuangalia familia hivyo, yani ambaye tunaweza tukasaidiana kwenye maisha, mwanaume anayenipa amani. Yes, sina mambo mengi sana.
Sasa unahisi mwanaume na hiyo hujakutana naye kabisa?
Sijakutana
Tuseme sio kweli. Yaani mwanaume masharti rahisi hivyo hujakutana naye.
nakutana nao, lakini sasa unakuta tunashindwana sometimes, unakuta unakutana, I mean, unakutana na mtu kama huyo lakini labda ana wivu sana. Yani kama hivi labda kazi zangu hataki, yani unakuta tunapishana kwenye vitu kama hivyo. Kwa hiyo unakuta umempata mwanaume wa ndoto zako, lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo bado hamuendani, unaona. Kwa hiyo sasa inabidi tu yani hivyo, yani uendelee kutafuta.
Mwanaume ambaye ulimwacha mara ya mwisho ulimwacha kwa sababu zipi?
Alikuwa ni mtu ambaye mkali mkali.
Kufokea.
Sitaki kufokewa.
Hawezi kudekeza.
Yes, hawezi kudekeza. Yeye ni mkali, anakuwa anakumbuka tu makosa ya nyuma nyuma, yani kitu kidogo anakumbushia vitu vya nyuma. Kwa hiyo sasa unajiuliza huyu mtu ni kwamba yani hajui kama mtu anaweza kukosea sometimes hivyo na mkasameana vikapita. Yani kwa hiyo nilimwacha kwa sababu hiyo. Yeah.
Na mahusiano ambayo wewe uliachwa ilikuwa?
Sijai kuacha. Mimi ndo ninaachaga sana.
Hujawahi kuacha.
Nikiona tu hapa nataka kuacha nakimbia kwanza.
Natoka speed.
Natoka Toka spidi sana.
Kwa maisha yako ya mahusiano wewe hujawahi kuachwa na mwanaume?
Na hapana, sijawahi kuacha. Sina, sikumbuki hata sijawahi kwa ufupi, yeah. Mimi tu nikiona hapa sasa hivi hatuelewani. Alafu huyu anakaribia kuniacha huyu. Naanza kuacha mimi kwanza.
Unatoka mbele.
Yes.
Tunakuweka kwenye grupu gani? Wa 2000 au 2000 na?
So 2000. 1990 na ngapi huko? Yes.
Sasa unaweza kusema 1900 na alafu hutaki kuolewa.
Yeah. Bado.
Sasa shangazi mtoto.
Hapana. 1999 nilishangazi.
Ah, shangazi. 1990.
99.
Wanakuambia sasa hivi wanasumbua watoto wa 2004. Wanasumbua.
Na mimi nawasumbua, mimi sikusumbui hapo ukiniangalia.
Nisumbua. Sasa nahisi umenipiga 1999.
Ndio hivyo. 99 kweli.
Ah, umetupiga.
Kweli 99.
Haiwezekani.
Kwani naonekana mzee au?
Ah, unaonekana sura ya kitoto.
Aha. 99 kweli.
Hongera.
Asante.
Sawa bwana, zungumza na wale wa Tanzania ambao sasa wamekuona kupitia Nitafanyaje, pengine wanatamani kuendelea kukufuatilia na wamependa kile ulichokifanya kwenye video ya Diamond.
Kwanza kabisa napenda kuwashukuru watu wote walionisapoti, familia yangu, marafiki zangu, watu wengine ambao hata siwafahamu. Yaani ninapenda kuwashukuru sana na pia waendelee kunisapoti kwa sababu mimi ni mtu pia ambaye na ukiacha tu biashara zangu, ukiacha za Vixen, nafanya pia matangazo. Yes, na nimeshafanya baadhi ya matangazo na makampuni ya kubashiri ambayo siwezi kuyataja kwanza kwa sababu yes. So pia na mimi ni brand ambassador wa MCT Cars. Yeah, so yeah, naomba wanipe kazi zaidi. Napenda kufanya kazi. So yeah.
Napenda sana kufanya kazi.
Napenda sana kufanya kazi.
Mapenzi yatakuwa yana nafasi ndogo sana.
Mapenzi, unajua ukishakuwa na kazi kama mwanamke una kazi yako ambayo inakuingizia kipato. Hata ukija kuwa na mwanaume ambaye hakupi, yani kuna baadhi ya vitu hakufanyii, unaweza kufanya peke yako. Alafu inakuwa haileti changamoto sana kwenye mapenzi. Unaona, unakuwa msumbui mwenzio. Yes.
Kitu ambacho unahisi kilikuwa cha thamani sana au kiasi cha pesa ambacho ulipewa na mwanaume ambaye alikuwa ni mpenzi wako, yani ile baby, hebu fanya jambo fulani au hebu shika hiki, kilikuwa ni kitu cha thamani
Ni mpenzi wangu ambaye aliwahi kunipa pesa nikaenda kununua kiwanja. Yes, nilikuwa nataka kununua kiwanja Chamazi. Kwa hiyo akaniambia kwani shilingi ngapi? Kilikuwa kinauza kama milioni 8. Kwa kipindi hicho nilikuwa sina, yani sina uwezo wa kununua hicho, na nilikuwa nakitaka sana hicho kiwanja. So alivyonipa kilikuwa ni kitu kikubwa sana kwangu na nikajenga mpaka hivyo nilivyomaliza. Kwa hiyo ni kitu ambacho naweza kusema kwamba nilipewa kitu cha thamani kwa wakati ule. Japo kwa wakati huu naweza kufanya mwenyewe, lakini kwa wakati ule ilikuwa ni kitu kikubwa sana kwangu. Yeah.
na bado ukamwacha.
Nikamwacha yani nikamwacha ndio kwa sababu tulisumbuana kidogo.
Urembo una gharama sana. So usimuone tu mtoto wa kike amependeza, unajua amevaa shilingi ngapi? Miwani, kuna nywele hapo. Basi siku hizi tunasikia mtu anavaa nywele ya milioni 5. Sika nywele umevaa milioni 15.
Hapana, haijafika milioni 15. Hapana.
Kama shilingi ngapi?
Hii ni 650,000.
6 na
Yes.
miwani
15.
15. Hii nguo umevaa
Hii ni 48,000. T-shirt, hii blouse 48,000. Trouser 95,000. Yes.
kiatu
Kiatu 280,000. Yeah.
milioni 1 fulani mkononi huku.
Yes, hivyo. Hizi nimenunua 280,000 zote. Yeah.
Pendeza.
Asante. Asante sana.
Story unaweza mtu akaona picha asema au aone tu hivi hivi Instagram, kutana naye live utashangaa. Unasema hivi hamwezaki kutoka bila makeup.
Ndio.
Unasema hivi hamwezaki kutoka bila makeup.
Makeup inakufanya unakuwa classic, unakuwa smart, yani unakuwa na muonekano mzuri. So yeah, mi napenda sana kufanya makeup, ni especially nikiwa naenda kwenye vitu vya maana. Yeah. Na makeup yangu mi huwa nafanya Mwenge kwa Lydia Beauty. Yes.
Lydia Beauty.
Yeah.
Sehemu yako ya makeup ni moja.
Yes, ni moja tu, siendagi sehemu nyingine.
Unaogopa kutolewa?
Up. Yeah, yani yuko vizuri sana, yani kuanzia service yake, product anazotumia ni nzuri sana. Hata nywele hii nimenunua kwake, anafanya makeup pamoja na nywele anauza. Yes, yeah.
Nywele 650,000.
Yes.
Wakitaka inapatikana Mwenge.
Inapatikana Mwenge pale maeneo ya TRA opposite na magorofa ya jeshi. Yeah. Ukifika tu pale utaona kuna saluni ipo kwenye opposite pale. Yeah. Imeandikwa Lydia Beauty. Yes. Yeah.
Sawa bwana, mimi nakushukuru.
Asante. Nashukuru.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.